Mtazamaji, baadhi ya wafanyabiashara jijini Nairobi wanaendelea kukadiria hasara iliyotokana na mchafuko wa kisiasa yaliyoshuhudiwa Ijumaa wiki jana kwenye ziara ya kumlaki kinara wa NASA Raila Odinga aliyekuwa akitoka Marekani. Haya yanajiri huku mwanamke mmoja aliyenajisiwa siku hiyo katika mtaa wa Shauri Moyo akiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya wanawake ya Nairobi.
Wingu la machafuko ya kisiasa yaliyoshuhudiwa kwenye maeneo mbalimbali jijini Nairobi Ijumaa iliyopita linaendelea kutanda, waathiriwa wakisalia na makovu ya matukio yaliyowakumba. Hospitali hii ya wanawake ya Nairobi eneo la Hurlingham kwa siku ya nne imekuwa makao ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 33 baada ya kundi la wahalifu kushambulia duka lake la M-Pesa na kumnajisi katika eneo la Shauri Moyo kwenye barabara ya Jogoo.
There's much that needs to be done in terms of psychological suffering. And the patient is going to be with us for the next like 3-5 days.
Waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki aliyeleta pole zake kwa mwanamke huyo ambaye sasa amekataa katakata kutohudumiwa na mhudumu yeyote wa kiume, akilani tukio hilo linalojiri wakati ambapo taifa linatarajiwa kujiunga na mataifa mengine kwenye siku 16 za dhuluma dhidi ya jinsia.
My colleagues in the security sector to move extremely quickly to bring to book the culprits, and so that they can be a lesson to other persons who think expressing themselves by raping women makes them any better men.
Hapo kulikuwa viatu, hapo kulikuwa nguo zimepangwa, hapo zilikuwa kwa hangers.
Kwenye barabara ya North Airport lililokuwa kwa wakati mmoja duka la mavazi ya wanawake na wanaume, sasa ni mabaki ya uporaji uliotekelezwa na vijana wengi waliokuwa miongoni mwa wafuasi wa mrengo wa NASA. Nelly Lasoi, mzazi wa mtoto mmoja, angali anatafakari jinsi ya kufufua jasho lake la miaka 5.
So from the rooftop ungeona vizuri nini kinaendelea hapa chini. So tulikuwa tunaona kwa barabara. So walipiga sana, tukasikia glasses, glasses, juu milango yetu ni glasses, haina shutter. Tukasikia glasses, then all of a sudden sasa tukaanza kuona nguo zetu kwa barabara.
Lasoi anasema siku hiyo alikimbilia kwenye mtandao wa kijamii kwa zaidi ya saa moja, maafisa wa usalama hawakukuwepo kukabiliana na wahalifu waliotishia kuchoma jengo nzima iwapo wangewakabili.
Kiasi ambayo nilikuwa nimeinvest ni kama 600.
Nelly anayejutia kutosajili biashara yake kwenye bima ya mzozo wa kisiasa anatumai kwamba wahisani waliojitokeza baada ya kuona kilio chake kwenye mtandao wa Facebook watamfaa, lakini kwa wengine machafuko ya wiki jana yamewaacha hohehahe. Cecily Wakesho, KTN News.